Nawashukuru sana kwa upendo na ukarimu, kwa mapokezi haya makubwa mlionionyesha. Asanteni sana. Ndugu zangu, nimesikiliza vyema risala au maneno au hotuba za wabunge wenu wawili, ndugu yangu Jackson Kiswaga wa Kalenga, lakini na kaka William Lukuvi wa Isimani. Nimesikiliza vizuri sana, nimesikiliza mambo yote waliosema yamefanywa hapa, na kwa sababu ya muda wanasema hawakusema yote. Kiswaga alijitahidi kusema haraka haraka amalize, lakini anaambiwa muda huna, ondoka. Kwa najua mengine amebakisha. Kaka Lukuvi naye alikuwa anaendelea, kijana kamsimamia, kamwambia muda hakuna. Kwa kweli kama wangekuwa na muda mkubwa wangesema mengi sana yaliyofanywa hapa. Lakini nataka niwaambie jambo moja ambalo nilisema nilipozungumza na wazee pale Dodoma. Niliita wazee wote wa Tanzania kwa mikoa, ushiriki wao walikuja, kwa uwakilishi walikuja pale, nikazungumza nao. Nilizungumza nao jambo moja kubwa ambalo nataka nilirudie hapa. Baada ya kusikiliza yaliyofanywa kuanzia nimeanza kampeni, nilizindulia Dar es Salaam, nikapita Morogoro, Morogoro nikaenda Songwe, Songwe nikaingia Mbeya, Mbeya nimeingia Njombe, Njombe nimefika Iringa. Lakini mambo yote yanayozungumzwa ni mambo yaliyomgusa mwananchi wa kule kijijini chini. Mwananchi wa kule kijijini chini ndio yaliyomgusa. Sasa kuna maneno walikuwa wanasema hii serikali sio ya wanyonge, na mimi niliwajibu, mimi siongozi wanyonge, mimi naongoza Watanzania ambao wanataka kuwajengea Tanzania tunayoitaka. Sasa kwa yote yaliyosemwa na yatakayoendelea kusemwa, yale mambo yamemgusa Mtanzania wa chini kabisa. Umeme uko vijijini unakwenda kwenye vitongoji, maji yanachotwa kwenye bomba kule vijijini, zahanati, vituo vya afya na vipimo vya maana viko mawilayani na kwa wananchi kwenye kata vijijini. Lakini elimu, mashule mazuri yamejengwa vijijini. Na nilipopita Songwe wakanambia sisi ndo mkoa peke yake tuna nani shule za msingi za ghorofa. Ina maana mtoto wa mkulima anakwenda kusoma kwenye ghorofa lenye mapangaboi, mafeni anampepea, lakini madirisha ya vioo. Sasa huko ndiko kumjali mnyonge, na sio lazima usimame mimi na serikali ya wanyonge, hapana. Kumjali mnyonge ni kumfanyia hayo yakamgusa kule chini. Walikuwa nataka niseme hilo, na ndugu zangu na wazee wenzangu munielewe hivyo kwamba serikali hii ya Chama cha Mapinduzi, kazi yetu kuwafanyia kazi Watanzania wa hali ya chini, wanyanyuke, twende nao pamoja kwenye uchumi jumuishi. Huko ndiko tunakoelekea.